Tuambie mchezo huu umeonaje kwanza?
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza game salama. Game haikuwa nyepesi, ilikuwa ngumu, tough game. Lakini nadhani wao walijipanga kupata point tatu, lakini sisi tujipanga zaidi kupita wao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya ambayo tumepata.
Leo ulikuwa na kiwango bora sana, binafsi nimeona zile ulivyo perform ni kwenye kiwango chako bora kabisa. Baada ya Prison kupata bao, lakini mkaendelea ku dominate katikati, kupokonya mipira, ulikuwa kwenye kazi kubwa sana uliifanya siku ya leo. Labda nini ambacho ulikiona kwenye baada ya Prison kufunga bao la kwanza?
Sisi tunakuwa tuna Yanga ni timu kubwa. Na walimu tuliokuwa nao ni walimu wakubwa. Waga wanatueleza sana kwenye hilo, kwa sababu sio kwamba kila siku sisi tutatangulia kupata goli. Kuna siku na sisi tutatanguliwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuconcentrate na mchezo, kwa sababu tumefungwa dakika za mwanzo, bado game ilikuwa iko mbichi kabisa. Kwa hiyo utulivu wetu nadhani ndio ulituweka katika situation nzuri, that's why ukaona mpaka tumetulia, tukapata tena nafasi tukafunga na tukapata na goli la pili. Kwa hiyo ni hilo tunadhani ni utulivu ambao ndio umetuweka kwenye nafasi nzuri.
Kipindi cha pili Yanga mlirudi mkaanza kucheza ule mpira wenu, lakini bado nafasi mlitengeneza, lakini hamkuweza kupata bao. Labda nini ambacho mwalimu aliwaambia?
Hatukurudi, ila nadhani ni game plan ya upande wa pili ya wenzetu. Nadhani ilikuwa sio tena kama ilivyokuwa mwanzoni, walikuwa wanacheza sana mipira mirefu. Kwa hiyo nadhani second ball lazima tuje tucheze. Sasa tukirudi kucheza second ball, maana yake ndio nafasi za kugombania ile mipira. Kwa hiyo nadhani hilo ndio lilisababisha turudi nyuma.
Mwisho kabisa tuambie, Yanga sasa mmepata ushindi ugenini goli 2-1. Unatazamaje timu yako kwa michezo ijayo na sasa hivi performance ambayo mnaonyesha?
Sisi kila game kwetu tunacheza kulingana na uhalisia wa timu tunaenda kukutana nayo. Kwa hiyo nadhani hii game ya Prison imeisha kutokana na maandalizi yake. Nadhani kwa game zinazokuja nazo zina maandalizi yake. Naamini hichi ambacho tunakionyesha sasa hizi zitaonyesha katika game zinazokuja. Naamini tutapata matokeo na tutafika pale ambapo tunatakiwa kufika.
Shukrani sana.
Asante.